Kwa maelfu ya wakulima nchini Tanzania, kahawa siyo tu zao la biashara, bali ni urithi na tegemeo la maisha yao ya kila siku. Sekta hii imekuwa uti wa mgongo wa kiuchumi wa maeneo kama Kilimanjaro, Songwe na Kagera, na sasa inapata msukumo mpya kutoka Umoja wa Ulaya. Katika ziara yao ya kila mwaka, mabalozi kutoka nchi 11 wanachama Umoja wa Ulaya wamesema kahawa sambamba na mpunga na korosho itabaki kuwa kipaumbele cha ufadhili na ushirikiano wa kibiashara.
On the presentation we just saw, which was very interesting, of the Tanzanian Coffee Board, we saw what a sector and what an important economic sector it is for Tanzania, which we know very well.
Katika mada tuliyoona hivi punde kutoka Tanzania Coffee Board, tumeshuhudia uhai wa sekta ya kahawa na nafasi yake muhimu katika uchumi wa Tanzania ambayo sisi kama Umoja wa Ulaya tunaifahamu vizuri.
We have, as European Union and member states, supported the coffee sector in the last years already substantially. We had a big AgriConnect program, and it will be a priority sector for us together with cashew and rice in the upcoming 3 years as well.
Tayari tumekuwa tukisaidia sekta ya kahawa kwa kiasi kikubwa katika miaka ya hivi karibuni kupitia mpango mkubwa wa Reconnect. Sekta hii itabaki kuwa kipaumbele kwetu katika miaka 3 ijayo sambamba na zao la korosho na mpunga.
We will be European Union plus a number of member states who will join us. We will work on the whole value chain of coffee to support Tanzania in the growth of the coffee sector.
Tunafanya kazi kwenye mnyororo mzima wa thamani wa kahawa ili kusaidia ukuaji wake hapa Tanzania. Tulipata pia wasilisho muhimu kutoka kwa kampuni ya ushauri inayofadhiliwa na sisi kusaidia Tanzania kuendana na kanuni mpya za Umoja wa Ulaya zinazohusu ukataji miti.
And we had a very important presentation today also from a consultancy company that is worked and paid by working for us and paid by us to help Tanzania to be in line with the deforestation regulation of the European Union, because as of January next year, if you import to the European Union, you have to prove that it is not leading to deforestations in the country.
Kuanzia Januari mwakani, kahawa au bidhaa yoyote itakayoingizwa Ulaya italazimika kuthibitishwa kwamba haikusababisha ukataji miti.
Aidha, wameweka mkazo kwa Tanzania kuzingatia kanuni mpya EU zinazokataza kuingizwa kwa bidhaa zinazosababisha ukataji miti, kanuni zinazotarajia kuanza Januari mwakani.
Na moja ya jambo ambalo limewaleta hapa ni kuangalia ni namna gani kuanza na miradi mipya ya kahawa baada ya kujionea wenyewe miradi ambayo tayari imeshafanyika hapa nchini. Hivyo kwa hivi sasa wamejionea ni jinsi Tanzania tuko tayari kuendelea kutumia soko la Ulaya kuhakikishia kwamba Tanzania inazalisha kahawa ambayo haitokani na uharibifu wa mazingira. Kwa hivyo soko letu sisi kwa Jumuiya ya Ulaya ni kama asilimia 50 ya kahawa yetu tunayozalisha inakwenda Jumuiya ya Ulaya, na wameridhishwa na jitihada ambazo tunazifanya mpaka hivi sasa, na kwamba tunawasisitiza wakulima wetu kuendelea kulima kahawa iliyo bora ili tuendelee kutunza na kuendeleza soko hili.
Kupitia mradi unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya, mashamba zaidi tayari yameshasajiliwa Songwe na Kagera, lengo kufikia mashamba 200,000 ifikapo Desemba, kuhakikisha uwazi na ufuatiliaji wa uzalishaji.
Kwa kifupi, kupitia support ya Umoja wa Ulaya ambayo tumepata kupitia mradi huu, Bodi ya Kahawa sasa tunatengeneza kwa pamoja kushirikiana na kampuni inayoitwa Bizitech. Tunatengeneza database ya taifa ya wakulima wa kahawa, ambapo wakulima wote watakuwa wamesajiliwa humo ndani wakionyesha mashamba yao, zile geo coordinates za mashamba yao ambao uzalishaji unafanyika. Hadi sasa tayari mashamba 40,000 yamekwisha sajiliwa kwa mikoa miwili ya Songwe na mkoa wa Kagera, ambapo Songwe tuko kwenye wilaya 2, alafu kwa Kagera tuko kwenye wilaya 8. Tunategemea kufikia mwezi wa 12 mashamba 200,000 yatakuwa yameshasajiliwa kupitia mradi huu ambao unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya.
Kwa Umoja wa Ulaya, kahawa itaendelea kuwa zaidi ya kinywaji, ni fursa ya uchumi, ajira na mustakabali wa wakulima wadogo. Na kwa Tanzania, nafasi ya kulinda hadhi yake kama mmoja wa wazalishaji wakubwa barani Afrika. Dickson Busagaga, Clouds TV, Moshi.